Hao lamba lamba. Tunachambua chambua kama karanga, hakuna kushuka, si mwendo wa kupanda, tunabomoa hata wajenge kibanda, sisi solevo zao hao lamba lamba.
Wewe.
Yanga kabali yao hao lamba lamba. Yanga kabali yao Hao lamba lamba.
Kigelegele. Unavyosema lamba lamba sio level zao. Hii ni fainali bwana.
Fainali ndio. Mimi nikwambie, if you talking about Azam, mambo ya Azam mimi najua ni mambo ya kukanda kanda, kanda kanda ngano, machapati, kababu, sijui sambusa, mikate, haya unakuja mambo ya lamba lamba. Lamba lamba mia mia, lamba lamba mia mia. Je, hiyo ndo fani yao.
Damu hizo.
Lakini tukizungumzia
Lakini mimi sikiliza. Yani lazima tutambe kwa sababu sisi ndio wananchi na sisi ndio wenye nchi. Mwananchi ndio mwenye nchi na nchi ni ya mwananchi na mwananchi ni Young Africans. Sisi hao. Kwa hiyo mimi niwaambie, wao wana fani yao ambao wanaitumia, wakiitumia vizuri watafika mbali. Lakini mambo ya mpira tuache sisi Young Africans. Mambo ya mpira yana wenyewe bwana, na wenyewe ndio sisi Dar es Salaam Young Africans, timu pekee iliyofika mashindano makubwa ya dunia ya CAF Confederation.
Kupewa ndege fanya mchezo nini?
Sisi hao. Kupewa ndege fanya mchezo fa masiala. Na tamasiala la ndege. Tumepanda ndege, tumekwenda pale, tumetetea nchi, tumeshinda tukiwa na uchungu wa nchi yetu. Hatujafungwa kule. Na ubao ulisomeka 2-2. Ila ndio namna gani wametuzugazuga, sijui ni nini. Basi yote kwa yote kilichotuleta hapa jijini Tanga ni kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu. Kwa sababu sisi lile kombe tulishalichukua. Najua utakataa.
Kombe gani?
Kombe la Azam Federation, kwani bingwa mtetezi ni nani? Yani sisi ndio tu, yani haya makombe yote haya.
Wydad alikuwa bingwa mtetezi, jana akapokonywa ubingwa na Al Ahly wa klabu bingwa barani Afrika. Unaniambia wewe ni bingwa mtetezi, kombe lako utalichukua. Hii ina maana gani?
Kwa sababu sasa kwani mechi ishachezwa?
Bado tunasubiri.
Mpaka sasa hivi bingwa wa FA ni nani?
Yanga.
Si ndio bingwa mtetezi? Kwa hiyo ndio ninachokimaanisha kwamba lile kombe liko kwetu sisi. Tunachokifanya sisi ni kutetea tu. Tunalitetea libaki Jangwani. Na hatuko tayari sisi kumuona Lambalamba anachukua kombe hili alafu atuharibie sisi shughuli yetu. Watu tunataka wiki ya mwananchi ifane, wiki ya mwananchi inoge, wiki ya mwananchi to enjoy ourselves. We don't need any disturbance because we are champion of this Tanzania, this country. Huyu Lambalamba asituchafulie shughuli yetu.
Tukizungumzia ukubwa wa Yanga na makubwa ambayo ameweza kuyafanya msimu huu, ni kweli mabingwa wa NBC Premier League 2022 2023, hatua kubwa ambayo umeweza kuipiga katika michuano ya kimataifa haswa katika kombe la shirikisho barani Afrika, hatua kubwa ambayo umeweza kuipiga katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, na siku ya leo tunaenda kuwaona uwanjani dhidi ya Azam FC katika hatua ya fainali. Lakini nao pia wanaonekana wakiwa na hamu kubwa, shauku kubwa kurudisha kile ambacho hawajakishika kwa muda mrefu. Kigeregele. Hii ni fainali kama nilivyoweza kukuambia mwanzo. Pengine labda mmejiandaaje mkiwa kama mashabiki?
Naanzia hapo hapo kwenye wanahamu. Wanahamu, wanahamu, lakini wanagundu. Wanalilia bakola, watakutana na virungu. Wanahamu, wanahamu, Azamu lakini wanagundu. Wanalilia makombe, watakutana na virungu. Sisi ndiyo watetezi wa kombe hili. Fainali na kuaga na ladha zake, watapambana lakini mshindi ni Young Africans. Huu ni msimu wa kijani na njano, huu ni mwaka wa kijani na njano. Kwa hiyo wao tunashukuru hapa walipofika. Hata katika maisha kuna wengine ni wasindikizaji tu wa wenzao, alafu kuna wengine ndio wanazidi kupasua.
Nani msindikizaji?
Azamu si msindikizaji tu. Tangu amekuja kafanya nini? Akikaza tu
Kwani mtangazaji hajui? Kwani wewe haujui?
Anasindikiza ligi, anasindikiza mashindano yote ya Tanzania. Yupo tu. Yeye kazi tu mdomo tu. Lakini mambo ya makombe yana wenyewe. Ukiona Azam kachukua ni sisi ndio tunaamua.
Ukiona nani mwingine kachukua, ni Yanga ndio tunaoamua sisi.
Mchezo mkubwa ambao wa leo kama unavyoweza kuuelezea kigeregele, ni namna gani ambavyo ungekuwa mkubwa zaidi kama mngemuona nyota wenu, mshambuliaji wenu maarufu Fiston Kalala Mayele, ambapo siku ya leo mnaenda kumkosa. Unahisi ni kuna pengo lolote la aina yake katika mchezo mkubwa huu ambao mnatamani kuona mkinyanyua makwapa juu dakika 90 zitapotamatika?
Kwanza Azam sio Mwarabu. Azamu hawezi kufanana na US Monastir. Azamu hawezi kufanana na US Alger. Azamu hawezi kufanana na nani huyu tuliyempiga hapa Malumu. Kwa hiyo huyu tena kocha wetu ana huru, yani sijui, yani sijui, yani pale tungewapunguza hata kina Bakari Mwamnyeto wapumzike, tungempumzisha Tabaka. Sisi hao Wewe kikosi nani?
Kikosi naye uwanjani.
Nishakwambia huyo Azam sio US, atafanana na US Monastir. Mtu kapigiwa mpira kwa ulimi ndala he. Yani kabisa eti mwana Yanga nikae eti nakosa raha eti Mayele yupo. Si Azam.
Kwa hiyo mechi ndogo, Mayele.
Mimi mechi nashinda na siko hapa kwa ajili ya kuwafanya eti mashabiki wa Yanga wajione kama vile eti sijui tumepungukiwa sijui ni hakuna. Sisi bado tuko vizuri na kikosi kilichopo na imani hata Azam hawezi kukifikia. Tunamtwanga, tunachotaka sisi ni kutetea ubingwa wetu. Hakuna hapa swala la kuingiza virus kichwani kufikiria sijui nini nini, na kati hili jambo liko ndani ya uwezo wetu. Azam tutamtwanga, na hata mpira utauona kama mgumu, mechi utaiona kama ngumu, lakini ndio ladha ya finali. Finali huwa sio pa, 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 haraka haraka, pa, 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 dakika mbili, hata katika masumbwi mnapopiga, mnapolipia viingilio vyenu, unaingia tu kashakula KO kule mtu, unafika geti unaambiwa mechi imeisha, wewe utajisikiaje? La ya mechi tumetaka ifanane na finali. Kwa hiyo tutapambana nao na tutawatwanga, tutachukua ndoo. Sisi wale tuna mabeki mama, dada. Dada.
Na kule ulikotuma maombi wangekubali leo, si wa mashabiki ndio wangecheza hii
Yanga ina mabeki. Tuna mabeki huko, hao wenzako hao kina Al Ahly wa idadi sijui. Al Ahly si ndio umeniambia akachukua kombe la nani? Wao wenyewe wanaiangalia Yanga. Badala wafikiriane wao kule wanafikiria Yanga. Wale mabeki wao. Utasikia sasa hivi tamaa, mara wanamtaka Mayele, wanamtaka sijui Baka, wanamtaka Metacha. Unajua utakataa, wewe nakujua, lazima ukatae.
Wana kigeregere.
Mimi najua tu utakataa. Na mimi nilijua tu lazima ukatae.
Shukrani.
Al Ahly wanamtaka Metacha.
Ametacha?
Ish.
Na Diarra. Atenda.
Diarra nani Bayern wamemuomba na Barcelona wanamtaka kule waweke utawala wao tu.